بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Alamatu Saati As-Sughra wal-Kubra لفضيلة الشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tuendelea kutaja alamatu saa as-sughra, alama za kiyama ndogo. Tulifikia alama ya 15. Qala wa fushu tijara, kuenea kwa biashara na biashara kuwa nyingi kila kukikaribia kiyama. Na hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu aliona baada ya kufunguka njia za mawasiliano aina mbalimbali. Walillahi alhamdu wal minna, wengi katika watu wafanya mabiashara, na hapa haimaanishi kuwa ni jambo ovu kuenea kwa biashara, wala sio kila alama ya kiyama kuwa ni jambo baya, lakini yawezekana likawa baya ikiwa litawashughulisha watu kutokamana na nini, na akhira yao, na ikawa jambo hilo hilo ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amewapa waja wake, lakini ikipelekea katika kumshughulisha mtu kutokamana na akhira yake itakuwa kuna matatizo. Leo imefikia hali watu wafanya mabiashara mengi kupitia mitandao. Mtu mmoja huyu aweza kuona mabiashara mengi, na kama nilivyotaja hasa kutumia mitandao leo. Yeye ni muuzaji wa chakula, yeye ni muuzaji sijui wa vitu gani, yeye ni muuzaji wa kadha. Biashara zimekuwa au zimefunguka sana, na hili ni jambo ambalo liko tayari. Na watu kusafiri kutoka nchi moja kwenda nyingine imekuwa sahali. Kwa ikawa kuleta biashara kutoka katika nchi moja kupeleka nyingine pia ni jambo limekuwa sahali. Ndio maana biashara ikaenea, bali hakuna haja hata kusafiri leo. Leo mtu ataka bidhaa kutoka Uchina, hapa hapa alipo aagizia, alipia hapa hapa alipo, atumiwa mzigo wake mpaka nyumbani kwake. Ataka biashara kutoka nchi yoyote yoyote ulimwenguni, maadamu kuna mawasiliano ataletewa pale alipo. Leo mpaka sisi biashara ndogo ndogo hizi ambao watu hufanya, wakati mwingine hakuna haja tena hata ya kwenda sokoni. Kuna watu ambao wawaletea watu mpaka majumbani kile wanachokitaka katika vitu vya sokoni. Agiza tu, niletee hii na hii na hii na hii na hii na hii, mpaka pale uliko nyumbani waletewa mzigo wako hapo, watoa pesa enda zao. Namna biashara zilivyoenea. Wa shahadatu zuri wa kitmanu shahadati alhaqi, na kuenea shahada za uongo, sababu watu wamekuwa waovu, waongo, na kuzuia haki, kutoishuhudia haki. Na hiyo huja kwa wale wanaoshuhudia uongo watakuwa wengi, na ikija sasa katika kushuhudia shahada ya haki wakataa kushuhudia haki.
Wa dhuhuru alqalam, na kudhihiri kwa kalamu, maana watu watakuwa wajua suala la kusoma, kuandika, na hili jambo ambalo zamani halikukuwepo. Ilikuwa ni watu wachache sana wanaojulikana wasomi. Leo imefikia hali haswa katika ulum za kidunia kumekuwa na zahma katika kusoma hizi ilmu, mpaka mwisho waweza kumpata mtu afagia barabara lakini ana degree, hana mahali pa kwenda. Wengi wengi watu wamesoma, wengi sana. Utamwambia mtu nini leo jambo la kusoma? Hamna basi ile elimu ya msingi pia anayo. في مسند الإمام أحمد عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن بين يدي الساعة، أي من علامات قرب القيامة، katika alama za kukaribia kiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa habari kuhusu alama za kukaribia kiyama ili tujiandae kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na ikhlas katika imani zetu. Kisha atutajie hizi alama za kiyama kwa sababu ya sababu hizi nyingi sana. Baina yaday saa ay min alamati qurbi alqiyama, katika alama za kukaribia kiyama. Taslimu alkhassa ay an yusallima almar'u ala khassatihi ومن يعرفه دون السلام على عامة المسلمين إذا مر بهم. Na hili jana tulizungumzia, awasalimia watu wake hasa, wale jamaa zake tu, ama wengine katika Waislamu hawasalimii wala anaja nao, apishana nao wala hawasalimii. Na hili jambo tumelizungumzia jana. Waweza kuona watu wamekaa, wacha kutoa salamu hata kuitikia. Mimi nawajua watu hawaitikii salamu isipokuwa kwa mtu ambaye yomjua. Waweza kuzungumza hivi na mwenzake, salamu alaikum, kisha akaendelea salamu alaikum, kuangalia, kisha endelea, habari yaona. Lakini akija mtu wake, salamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullah, bibi salama, muendeleaje? Ageuka kabisa. Wacha yeye kutoa salamu, akisalimiwa mtu ajibu, mpaka awe yule mtu anayemjua ndo ataitikia salamu. Hizi ni katika alama za kiyama na ni makosa. Qala wa fushu tijara ay intisharuha, na kuenea kwa biashara, hatta tu'ina almar'atu zawjaha ala at-tijarati, wadhalika bi an tutajira ma'ahu fi al-aswaqi bal wa ma'a ghairi zawjiha. Itafikia hali mpaka mke atakuwa amsaidia mumewe katika biashara, bimaana afanye biashara na mumewe masokoni, au pengine afanye biashara na asiyekuwa mumewe. Na haya yapo. Kuna watu wakafungua mabiashara wakashindwa kuwa wao peke yao, mpaka wakaweka na wake zao katika biashara, ingawa hili si jambo la afya kama unavyodhania. Najua upande wa kina mama kidogo watanilaumu nikitoa siri hii. Usijaribu kumweka mke wako katika biashara, utajuta. Msikia? Hujajuta. Akijua kila shilingi yako inayoingia na kutoka, babangu, utafanywa kama mtoto. Na nyinyi mwenda kuoa wengine, kwa wapi yule? Usimjuze mke wako shilingi yako ipata wapi wala yatoka wapi. Na kama kuna mpinzani katika wazee aje anipinge hapa.
Aseme unaoyasema si ya kweli. Wazee wote wafahamu. Akijua, usidanganywe ati unajua mahaba, atakana ajue kila kitu. She's your partner. Tajuta wewe. Mamako utataka kumsaidia atazuia. Atakusaidia, hata nyama hatuna. Atakusaidia watu, pazia zile zimpasuka. Utapangiwa wewe mpaka ujue hiki nini, mpaka kibakia shilingi 20 yuko radhi anunue fagio, lakini usipate wewe ukanunue Orbit pia. Utapangiwa kila kitu. Utakuwa wallah. Na wewe hutaki fujo basi, wallah bana. Wallah. Huna tasarufi yoyote katika hilo. Na wangapi mimi nawajua watu wangapi ambao wamefanya hivyo wakajuta. Na mmoja mtu wangu wa karibu nilimuonya, akanifuata baada ya karibu miaka 10, ananiambia ninajuta ningekusikiliza. Mimi nilikwambia mke akae nyumbani apewe kila ambacho akihitajia, maadamu kila kitu kiko vizuri nyumbani aseme alhamdulillah. Kuna nyingine zimbakia, haikuhusu, huu mpaka usipite. Kuna kitu kimpungua mama, hakuna, nyamaza basi, shukuru. Na kama hakuna, alhamdulillah, sasa hakuna, fanya subra, hakuna. Ndio mtaishi na heshima katika nyumba. Ama yuwajua wewe wapokea pesa ngapi, pesa fulani, yapigwa hesabu kila mwezi, yapigiwa hesabu, tununue hii, tununue hii, tununue hii, inshallah ununue sahani za plastiki, sijui vikombe vya plastiki, ili mradi ziishe. Zitaisha tu, usijali. Sio wapokea 50,000 zitaisha, ukiongezwa mshahara zikifika laki zitaisha, zikifika milioni zitaisha. Ana budget ya kila pesa utaka wewe. Na wewe inshallah kila ukiongezewa sema bwana mke wangu mashaallah ameongezewa 50. Sasa nataka tuweke majlis hapa ndani ya nyumba. Ndio nilikuwa naongojea hiyo, hatuna. Ukimaliza basi ilikuwa tutakana sasa tuweke meza hapa na viti na siku zote mwala chini vizuri kabisa. Ukimaliza hiyo na sasa tuweke sijui vitu gani. Ya akhi, ya nini balaa zote hizi? Kila kitu kilichoko nyumbani iko sawa, alhamdulillah. Basi wapokea ngapi mume wangu? Haikuhusu mke wangu, haikuhusu kweli, ili halikuhusu. Nawaambia tangu mwanzo, najua akina mama watasema yule yuwasema hii ni kwa maslahi yenu, huwa mnatabu mkijua waume zenu wapokea nini, mnatabu. Kuna mtu mzima mimi amekuja hapa kwenye ofisi yangu kuu hapa, ofisi kuu mihrabu, nikiswalisha hapa nikitoa salamu hivi huwa watu waja, aniambia napata tabu bana, kila siku nakosana na mke wangu. Mtu mzima ana watoto wakubwa kweli, alhamdulillah, pengine labda ozesha. Kuna nini? Asema bwana, na dada zangu wana taabu kweli kweli, nataka kuwasaidia, hataki niwasaidie. Sasa mimi naja swali, yeye wajuaje kama wataka kuwasaidia? Si usaidie tu dada zako bwana. Yeye wajuaje mkeo kwa wewe wasaidia? Nikamwambia iwajua wapokea ngapi mshahara? Akaniangalia yule mtu mzima akasema wewe unjuaje? Nikamwambia nakuuliza swali. Yuwajua. Nikamwambia ndio ulipokosea hapo. Hapo ndio ulipokosea. Haishi na tabu zako mpaka utakapotia hii akili. Na ili alimaanishi kwa mke wako humpendi, ndio kumpenda huko, umwekee mipaka yake, ndio mtaishi kwa heshima ndani ya nyumba na mtadumu. Lakini yule mwanamke niki kila kitu toa toa, jua unayo sio? Yasha kupigia hesabu. Tuseme wewe upokee 20,000 mfano, unamwambia mke wangu hizi 10 nakupa wewe za matumizi, mfano nakupa. Yeye wajua mbaki na 10. Hizo 10 zake hatozigusa mwanzo, atahakikisha zile zako ndo zinkwisha. Wajua kuna hiki, kuna kile, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, zikishaisha kisha ndo atarudi kwake. Alafu siku zote we ni mpumbavu, we ni mjinga, hujui kutumia, yeye ndio hajui kutumia.
Siku zote utakuwa hivyo yani. Wewe ni bwege, hujui kutumia. Yaani ukasema bwana hizi 5,000 acha nikampelekee mamangu, pengine labda atazihitaji na nini, mamangu mzazi. Utaulizwa mbona naona kama kuna 5,000 bado hujazitumia wewe. He, mama yajaja yote, kwa sababu alikuwa yakupigia hesabu. Na kama wewe waona haya yangu ninayozungumza mazito, wale wazee wankaa kule na kule, washikeni muwaulize, kisha watawaambia. Ndio maana watu wengine nikizungumza nao waniambia wewe una miaka mingapi? Mimi kijana tu. Mbona zungumza mambo makubwa sana? Najua mengi, naona mengi hapa. Mengi sana. Mengi kuliko kimo unavyofikiria. Nendeni bwana. Kaoe inshallah, muufanyie kazi wasia wangu ninaowapa. Mliohudhuria hapa nyote umri wenu labda nusu wangu, kasoro mmoja wawili tu ndio wazee wangu hapa hapa. Kwa nawaambia maneno ya tawafa. Wafushu tijara hatta tu'ina almar'atu zawjaha 'ala at-tijara. Mwanamke atakuja msaidia mumewe katika biashara, na ikifikia hapo biashara yako ndio yaanza kuwa na dhiki. Qala alayhi salatu wassalam wa qat'u al-arham ay adamu at-tawasul wat-tawadud baina al-aqarib, watu kutojuliana hali baina ya watu wa familia moja, watakuwa hawajuliani hali, wala hakuna mahaba baina ya watu, bali watu wahusiana katika kukatana. Watu wakikaa hawaambiwi ami yako yule mheshimu, mjombako yule mheshimu, angalia yule fulani ni jamaa yako, ami yako yule nasab, mwangalie vile yuko tu, mwizi mkubwa yule, minkifa yule zawaibia mali yote yule, yule atawafanyia hivi hivi. Ndio watu waambizana. Bali yuenda kufa mtu aweza kuhusia swa fulani asiingie kwenye nyumba yenu, yule mtu mbaya sana yule, na mtu pengine ni mjomba wake, ni ami yake, ni fulani katika jamaa yake. Na haya maneno anayozungumza basi kwa dhanna tu, hakuna tena yale mahaba yaliyoko baina ya ndugu. Imekuwa kila mtu amwangalia mwenzake kwa jicho baya, na watoto walelewa katika malezi kama mtoto alelewa kutoka mdogo, haendi kwa ami zake, haendi kwa wajomba zake, wala hana mahaba na watu wake, mpaka amuona kama ni mtu wa nje yani, wala ile heshima hakuna tena. Na hii ni hatari. Mara nyingine waweza kuwa ndugu tu, haswa wale wazazi ambao pengine baba ana mke zaidi ya mmoja. Kuna akina mama waovu, hujaona uovu wao. Nasema leo acha uwashambue wale waovu, ukinilaumu nilaumu shauri yako. Lakini waweza kumuona mama watoto wake na yule baba na mke mwingine na watoto kule, huyu amtia roho chafu watoto wa yule, na wote baba yao ni yule yule mmoja. Wakaishi katika chuki baina yao ile, mpaka yule baba akija kianguka, hakuna undugu, hakuna lolote, hawajuani wala hawataki kujuana, waangaliana kila mmoja kwa jicho la simama ya tegu, yasema wenyewe. Wallahi balaa hizi, kila mmoja avutie upande wake na awaingiza maneno watoto wake kwa yule muovu, watu wakakatana. Haya fanyika katika familia ngapi tumeona mengi yafanyika kama haya. Ule wivu aliokuwa nao yeye na yule mke mwenzake, basi akautia ndani kwa watoto wake, tena uwaone na watoto wa fulani ndugu zao. Na ndio dini inayokufundisha wewe, hivyo ndio ulivyofundishwa katika dini yako. Roho chafu. Kuna wengine wameketi kama nyoka, shekhe, mama mama mama, lakini mama kama nyoka, hapendi hata kumuona yule mtoto mwenzake kabisa, hata kusikia, akimwona ungulika. Wacheni roho chafu hizi, roho chafu ziwacheni, na nyoyo ngumu chafu sana. Allahu musta'an. Na hii ndio imefanya nakwambia watu wamesambaratika. Watoto pengine labda mama yao ana ndugu zake kwa baba wangapi, kwa hawa wajui kabisa, hata kimwona barabarani ajui nani, kumbe mjombake bwana.
Ama ammi yake tu, ndugu yake babake, hamjui kabisa. Hiyo maana hamjui. Hamjui kabisa kabisa kabisa. Hajui kama huyu hapa nilisimama mbele yake ni ndugu yake babangu ama ndugu yake mamangu, hajui kabisa. Kwa nini? Kutoka mdogo hata hajulishwi wala habari hana yule mzazi kumjulisha. Kwa nini? Washakatana zamani. Haya ni mambo yafanyika katika mujtamaa wetu sana, katika alama za kiyama. Kadhalika katika alama alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam wa shahadatu zur. Lakini kabla hapo kuna moja hajaitaja hapo nafikiri, wa fushu alqalam, wa fushu alqalam ay intisharu alkitabati wa dhuhur alilm, kuenea watu kujua kuandika na kudhihiri ilmu. Ilmu itaenea akhir zaman na alamat as-saa. Wa dhuhuru ash-shahadati bizur, wa shahadatu az-zur ay intisharu ash-shahadati bil-batil baina an-nas, kutaenea watu kushuhudiliana kwa batil, bi an yashhada al-mar'u bima la ya'lamu au yashhada ala ghairi al-haqiqa, ashuhudilie mtu kwa jambo ambalo hana ilmu nalo. Kuna watu wamekaa tu kazi yao wasubiri, ambenjoo bana ushuhudilie, nitakupa hii, wewe sema tu, mnamuona yuko tayari kusema naam, unamuona yeye, namuona yupi, hata hamjui yupi. Sasa ushuhudilia jambo wewe una ilmu nalo wala hujui. Na wako watu kama leo, wako watu ambao hata ukamkata kichwa hawezi kushuhudia shahada ya uongo kabisa, na kama ni haki atakamtashuhudia haki. Kuna ile barnamij ufanye wengine kama kujaribu mujtamaa uone uko vipi, akazunguka mtu akawa yuuliza watu maswali. Wamejaribu Yemen, mtu atembea na picha hivi, kisha msimamisha mtu yote barabarani, amwambia umeona huyu, nitaka useme tu mmemwona akitoka nyumbani kwake saa fulani, basi nitakupa 50,000. Niambia la, simjui hata sijamuona, basi nitakupa 100,000. Pandisha bei. Wallahi mimi nimeshangaa, Yaman hakupata hata mtu mmoja. Watu wote wamwambia siwezi kushuhudia uongo, a'udhu billah, Allah yajua kama mimi mrongo, siwezi kukubali. Katika baadhi ya mujtamaa alkhair mawjud, alkhair hasil, fi khair. Na ndio ilikuwa majawabu. Mpaka wengine mmoja amjibu inni akhafu Allah, wallah akhafu Allah, namuogopa Allah. Lakini wewe uonaje wewe mtu angekuja kuuliza hapa Kenya? Si aibu hiyo? Si aibu hiyo ingelikuwa kwetu? Wasemaji wana utashuhudia 50,000? Hata ukileta 10 tu nitashuhudia. Wacha 50, 10 tu. Jamaa watashuhudia tu. Yaani mtu yuko tayari kusema uongo, shahada ya uongo, wala hajali. Hii ni katika alama za kiyama. Kadhalika kitmanu shahadati alhaq, ay ikhfa'u shahadati alhaq fi alqada'i wa ghairi khawfan au takasulan, kuzuia shahada ya haki ima kwa kuogopa au kwa uvivu, ikawa mtu hataki kuizungumza haki na shahada ya haki. Wa dhuhur alqalam tumeitaja. Hizi zote ni katika alama za kiyama. Na alama za kiyama ni alama pia zikitokea za ukweli wa utume wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu amezungumza mambo kabla hajatokea akatokea vile vile alivyoeleza alayhi salatu wassalam. Alama inayofuata almururu fil masajidi watikhadhuha tariqan wa adamu salati fiha, kupita kwenye misikiti na kuichukulia misikiti kama ni njia. Mtu haswali msikitini, apita pengine labda msikiti una mlango na mlango wa pili kule apita, huyo yuenda zake, wala haswali hata raka mbili pale ndani, haswali kabisa. Na kuna wengine hawaswali. Ngoja niendelee hapo.
في صحيح ابن خزيمة عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أشراط الساعة أن يمر الرجل في المسجد لا يصلي فيه ركعتين. Katika alama za kiyama mtu atapita msikiti kama njia vile, aswali hata rakaa mbili. Aweza kuingia pale msikitini akapita huyo akaenda zake, rakaa mbili aswali, wala swala yenyewe asiswali. وعند الطبراني عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أشراط الساعة أن يمر الرجل في المسجد لا يصلي فيه ركعتين وأن لا يسلم الرجل إلا على من يعرف. Hii tumeeleza hii ya pili, hii ya wale ambao apita msikitini haswali. Msikiti ule pale pengine watu waswali hata habariana, pengine haja imempelekea yeye kuingia msikitini, basi ataingia msikitini kwa haja wala asiswali. Mimi naona nishaona watu ambao hawaingii msikitini mpaka kuwe na nikaha. Ikiwa kuna nikaha amealikwa, ataingia msikitini si kuswali, atasubiri watu wamalize kuswali ndio aingie msikitini. Warabbi, aingie msikitini kukaa kama vile kwenye holi ya harusi, amekuja kwa ajili ya kuhudhuria harusi, ende zake. Kuna mmoja alikuwa kila ukimwambia e bwana swala, e bwana swala, swala, hataki kuswali. Siku moja akapigwa na tumbo la muharo kweli kweli, ndio alijua msikiti. Kimbia msikitini kwenda kuhara, akaendesha we chooni kule mpaka akamaliza, kisha huyo akatoka kenda zake. Yani haujui msikiti isipokuwa akishikwa na tumbo la muharo, hana pa kwenda, ndio aingia msikitini. Wako tu wao. Sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika alama za kiyama. Tutafanya msikiti kama njia tu, si kuingia kufanya ibada. Wallahu almusta'an. Sallallahu alaihi wasallam. Alama inayofuata at-tabahi fil masajidi, at-tafakhuru bibinaiha wa raf'uha wa naqshuha. Hayo tutakuja kuyazungumza insha Allah taala kwa sababu ni marefu katika kikao cha kesho insha Allah taala. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.